Na mtazamaji wa Kenya 54 News, karibu tena. Mheshimiwa Kanini Kega sasa ameanza kuikashifu serikali yake William Samoei Ruto baada ya kuona ya kwamba baadhi ya ahadi ambazo William Samoei Ruto alikuwa amewaahidi Wakenya atawafanyia ndani ya mwaka mmoja bado hajaweza kuzitimiza. Na Kanini Kega sasa anasema ya kwamba Mheshimiwa William Samoei Ruto awaombe Wakenya msamaha kwa kuahidi mambo ambayo hayawezekani. Kwa mfano, Ruto alisema ya kwamba atashusha gharama ya maisha ndani ya muda wa mwaka mmoja, lakini kama unavyojua tu mtazamaji, gharama ya maisha imeanza kupanda hapa nchini Kenya, na Kanini Kega anasema ya kwamba Rais William Samoei Ruto ndio wa kulaumiwa jinsi ambavyo gharama ya maisha ama high cost of living inaendelea kushuhudiwa hapa nchini Kenya. Na hapo awali naibu wa rais nchi ya Kenya Mheshimiwa Rigathi Gachagua alikuwa amesema ya kwamba wakati Uhuru Kenyatta alipofanya tu handshake na kinara wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, ndipo tu mambo yalianza kuharibika ndani ya serikali ya Kenya. Na Kanini Kega amesema ya kwamba hakuna mtu ambaye analaumiwa jinsi ambavyo gharama ya maisha imepanda hapa nchini Kenya na uchumi unaendelea kuzorota, bali tu ni William Samoei Ruto. Kwa hivyo serikali ya Kenya Kwanza iache kuweka visingizio ya kwamba serikali iliyokuwa imetangulia ndio ambayo imeleta haya madhara ambayo yanashuhudiwa sasa hivi. Na pia Kanini Kega amesema ya kwamba zile vita ambazo zinaendelea kule Russia na Ukraine hazina uhusiano wowote na gharama ya maisha hapa nchini Kenya. Vile vile zile vita ambazo zinaendelea kule sehemu za Israel na Palestine hazina uhusiano wowote na gharama ya maisha hapa nchini Kenya. Kwa hivyo anayelaumiwa kwa gharama ya maisha hapa ni William Samoei Ruto pamoja na serikali yake. Na mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News, ndiposa uwe wa kwanza kupata hizi habari punde tu zinapotendeka.